Bwana Yesu asifiwe. Mwili tulionao ni mwili kwa sababu tunaulisha, tunauvika. Lakini ili mwili huu uwe hai, unahitaji roho ndani ya mtu ili aitwe mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Leo ni siku yetu ya kwanza, ni siku ya salamu. Tunatoa salamu hizi kwa watu wote majirani ambao sauti yetu inawafikia, lakini na tuliofika imani kwa mara ya kwanza, ninawasalimia kwa jina la Yesu. Ninawakaribisha nyumbani mwa Mungu. Mahali hapa ni pazuri sana, ni uweponi mwa Bwana. Ni mahali ambapo unaweza kuwa na ujasiri wa kufanya maamuzi ya maisha yako. Haleluya. Ni mahali ambapo unaweza kuamua jinsi gani uishi. Kwa kile ambacho utaamua mbele za Bwana ndicho kitakachokuwa. Haleluya. Haleluya. Unapokuwa mbele za Bwana, adui zako wanakukimbia, wanakuogopa. Hapa ni kama kwenye kiota. Haleluya. Wale ndege wanapokuwa wanatembea tembea mahali, inapofika jioni huwa wanaenda kwenye kiota chake. Pale kwenye kiota anajiona yuko salama. Haleluya. Na sisi tunapokuwa hemani mbele za Bwana, tuko ndani ya kiota, tuna usalama wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwepo mbele za Mungu, jisikie huru, jisikie jasiri, wala usiogope. Na kukaribisha sana. Utakutana na uwepo wa Mungu wa kipekee sana, na Mungu atakuhudumia kwa namna ya ajabu sana. Haleluya. Haleluya. Ninajua ziko madhabahu nyingi mtaani hapa, lakini hata hii ni miongoni mwa madhabahu ambazo Mungu ameamua ajihudumia hapa. Haleluya. Haleluya. Na kwenye madhabahu hii watatoka watu wakuu sana. Kwenye madhabahu hii wagonjwa wataponywa, viwete watatembea, viziwi watasikia. Haya ninayoongea sitani. Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa kipekee sana, na ni Mungu wa ajabu sana, na amekuwa akifanya mambo makuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijaja kuleta story, nimekuja kuleta Mungu. Nipe muda wako nikufunulie Mungu wangu. Haleluya. Nipe masikio yako nikufunulie Mungu aliye hai. Nitakufundisha kweli ya Mungu, utaponywa na maisha yako yatakuwa salama. Utamjua Mungu, utaelewa maisha yako yanahitaji nini, utajua namna ya kutembea na Mungu na kuhusiana naye, na utajua jinsi gani ujiweke salama. Haleluya. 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 Ukimjua Mungu umeijua nguvu zako. Ukimjua Mungu umejua salama yako. Ukimjua Mungu umejua maisha yako. Utakuwa salama na Mungu atakubariki. Haleluya. Haleluya. Kama nilivyoanza kusema awali, leo ni siku ya salamu. Ni siku ya salamu kwamba hatujawahi fanya tukio la namna hii, ni mara yetu ya kwanza. Tunakukaribisha sana, lakini usichoke kutusikiliza na usichoke kunisikia, kwa sababu ninachokihubiri hapa sijihubiri mimi. Ninayemhubiri hapa ni Kristo. Ninayemhubiri hapa ni Mwokozi. Ninayemhubiri hapa ni Bwana wa mataifa yote. Anaitwa Mfalme wa wafalme. Anaitwa Mtuliza bahari. Anaitwa Mungu wa miungu. Anaitwa mume wa wajane. Yeye ni baba wa yatima, mfariji wa wenye dhiki. Ninamhubiri, ukimpokea na kumwamini huyu, utakuwa salama siku zote za maisha yako. Haleluya. Haleluya. Shetani hapendi ninachofanya kwa sababu atakosa watu jehanamu. Kwa sababu hiyo kuna watu baadhi wameshikwa na wengine wamekuwa mateka hata kupigana na kazi hii ambayo kwa namna moja au nyingine hakuna inachowazuia. Shetani tu ametafuta kuwapa kiburi na mwisho wa siku aende nao jehanamu. Na mimi kampeni yangu, jehanamu pakose watu, mbingu ijae. Haleluya. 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 Leo nitazungumza kwa ufupi sana juu ya hitaji la maisha. Hitaji la maisha. Huduma yetu inaitwa Kisima cha Uzima. Amen. Kwenye kipeperushi chetu tumeandika Well of Life. Well of Life ni kisima cha uzima. Wakati Mungu analeta hii kisima cha uzima, alinipa siku moja andiko, kitabu cha Yohana sura ya 4.
Mstari wa 14 akasema hivi, Biblia inasema hivi, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Haleluya! Ni kisima cha uzima kwa sababu Yesu tunayempokea anatufanya kuwa chemchemi, na yale maji ya chemchemi yatabubujika siku zote za maisha yetu ndani yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Niende sasa straight kwenye lile neno ambalo Mungu anataka kuzungumza na wewe. Straight kwenye lile neno ambalo Mungu anataka kuzungumza na wewe. Hitaji la maisha. Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, kisha nitasoma sura ya pili kitabu hicho hicho cha Mwanzo mstari wa 7. Biblia inazungumza, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya pili mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuumbwa kwa mwanadamu lilikuwa jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lilikuwa ni jambo lisilo na ukamilifu wa uhai au ukamilifu wa maisha ya mwanadamu. Manake alisema tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, akatawale wanyama, akatawale samaki wa baharini, kila chenye kutambaa na kinachotembea juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Aende akatawale. Lakini huyu mtu ni kweli ana sura na mfano wa Mungu. Hataweza kuoperate kwa sura na mfano wa Mungu. Ataweza kuoperate kwa roho ndani yake, kwa roho ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ataweza kuoperate kwa roho ya Mungu ndani yake. Biblia inasema Mungu akachukua mavumbi akamuumba mwanadamu. Mwanadamu akawa pale kama mdoli, akawa pale kama sanamu. Hana anachoweza kufanya, hana hatua anazoweza kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu akawepo tu pale, yupo tu. Sasa huyu mwanadamu alikuwa anahitaji jambo moja ili aweze kuishi. Kuumbwa ameumbwa, lakini hajawezeshwa kuishi. Bado hajawezeshwa kuishi ili aweze kutawala. Bado hajawezeshwa kuishi ili aweze kutawala samaki, aweze kutawala wanyama wa baharini, aweze kutawala kila kinachotambaa kitambacho juu ya nchi. Lakini ameshaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuumbwa ameumbwa, lakini bado hajawa hai, hajaanza kuishi, hajawa na maisha. Haleluya. Ile Mwanzo 2:7 Biblia inasema Mungu alipokwisha kumuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa lugha nyingine, lugha rahisi, pumzi ya Mungu ni roho ya Mungu. Ndio maana leo mtu anapokufa hatusemi amekata moyo, tunasema amekata roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna vipimo vya kisayansi duniani vinavyoweza kuthibitisha roho ya mwanadamu ikoje, kwa sababu roho ya mwanadamu imeambatana na kupumua kwake. Haleluya! Na huko kupumua ndiyo roho ya Mungu iliyokuja kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kufanana kwetu na Mungu ni ile pumzi ambayo Mungu ameweka ndani yetu, ile roho ya Mungu ambayo iko ndani yetu. Na kwa hiyo roho tunaweza kuishi. Kama Mungu akiamua hiyo roho itoke, huwezi kutawala chochote. Akiamua roho itoke, unarudi mavumbini. Haleluya. Hiyo roho inayokupa kuishi leo ikitoka, unaoza. Bwana Yesu asifiwe. Roho ikikutoka unaoza.
Humalizi masaa 24 kwa joto hili unanuka. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hitaji la maisha ya mwanadamu ni roho ya Mungu. Haleluya. Hitaji la maisha ya mwanadamu ni roho ya Mungu. Leo nimekuja kuhubiri hapa na kuleta habari hizi ili watu wapokee roho ya Mungu kwa ajili ya maisha yao. Na yeyote atakayepokea atapata kuishi sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna mwanadamu anaumbwa, uhai wake ni pumzi. Ukiacha kupumua tunakuzika. Na Mungu alichotoa ndani yake kuleta kwa mwanadamu ni pumzi. Haleluya. Mungu alichotoa ndani yake kumpa mwanadamu ni pumzi, akapulizia. Haleluya. Pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Roho ambayo imeingia ndani ya mwanadamu inampa mwanadamu kuwa hai. Kuwa hai kiroho au kuwa hai kimwili. Uhai wowote wa maisha yako unategemea roho iliyoko ndani yako. Kama roho iliyoko ndani yako si roho ya Mungu, manake si roho ya utawala. Na kuna maeneo hutaweza kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Roho iliyoko ndani yako kama ni roho ya umasikini, ni roho ya ibilisi. Na kama ni roho ya ibilisi, hutaweza kutembea kwenye ahadi za Mungu za kutawala. Lazima itakukwamisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ya Mungu ndani ya mtu ndio inaleta uhai, ndio inayokupa kuishi, ndio inayotupa tukuone mwenzetu. Ikikutoka tunakukimbia, tunakufukia, usitunukie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa 5. Biblia inasema Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Haleluya. Gati. Na ninatangaza leo katika jina la Yesu, kwa sababu umekubali kupokea pumzi ya Bwana ambayo ni neno la Bwana linalohubiriwa, ukaishi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe hai kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Roho ya Mungu inapokuwa ndani yako, unapata fursa ya maisha, unapata fursa ya kuishi, unapata fursa ya kuwa hai. Akasema aliambia mifupa, akazungumza na mifupa, akaipulizia pumzi ya uhai. Anasema mifupa utaishi. Maanake kilichokufa kitanyanyuka. Kwa hiyo roho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia mifupa, nitapumlizia pumzi ya Mungu ndani yenu, nanyi mtakuwa hai. Vilivyokufa havihesabiki kuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nazungumza haya? Hitaji la maisha yako ni roho ya Mungu ndani yako. Amen. Roho ya Mungu ina mafungu. Roho ya Mungu inaoperate kwa namna saba tofauti. Ukisoma kitabu cha Ufunuo kinaeleza roho saba za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho saba za Mungu, namna ya operation ya kimungu inavyofanyika ni mgawanyo ulioenda mara saba. Kwa hiyo chochote ambacho kimekufa, kwa sababu ndani yake hakuna roho ya Mungu, inapokuja roho ya Mungu kinakuwa hai. Ndoa imekufa, roho ya kuoperate ndoa inakuwa haipo, lakini itakapohuishwa roho, ndoa inakuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama pumzi ya Mungu ni neno la Mungu, kwa sababu leo unasikia hiyo pumzi ya Mungu inaingia ndani yako na maisha yako yanaenda kuwa hai tena. Bwana Yesu asifiwe. Unyonge wako unaenda kugeuka kuwa nguvu zako. Aibu yako inaenda kugeuka kuwa heshima yako.
Maadamu umekubali neno la Bwana, umekubali roho ya Mungu ndani yako. Biblia inazungumza katika kitabu cha Yohana 6:63. Anasema mwili haufai kitu, na ni kweli kabisa, lakini roho ndio itiayo uzima. Maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Na maneno haya ninayotamka jioni hii ya leo ni roho tena. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ninayotamka kwa jina la Bwana ni roho tena ni uzima. Biblia inasema katika Ezekiel, akaiambia mifupa, nitatia pumzi ya Mungu ndani yenu nanyi mtakuwa hai. Nami natamka kwa jina la Bwana, ninatangaza neno la Bwana Mwanagati, kila kilichokufa kitafufuka kwa jina la Yesu. Waliokuwa wameonewa wanaenda kuachiliwa huru kwa jina la Yesu. Waliokuwa mateka wanaenda kusimama kama wafalme. Waliokuwa wakinyanyasa watu ni wakati wao wa kulala kifudifudi. Haleluya, haleluya. Vilivyokufa vitafufuka, vilivyokufa vitafufuka. Yako matumaini kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Liko tumaini, yako maisha mengine. Bwana anakurudishia roho iliyopotea. Haleluya, haleluya. Nilipofika mtaani kwa mara ya kwanza, jambo la kwanza nilikutana nao ni manunguniko. Watu wanasema hawalali vizuri, wanarogwa usiku kucha. Nikasema yuko Yesu ataweza kurudisha maisha yenu. Kuanzia wakati huu na kuendelea, mtalala usingizi kama watoto wadogo kwa jina la Yesu. Waliokuwa wanarukaruka juu ya mapaa ya nyumba yenu hawataruka tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliokuwa wanawaonea usiku na mchana hawatawaonea tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza kuwa hai kwa nguvu zenu tena. Mifupa yako inaenda kuwa hai tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa roho ya Mungu ndani ya mtu huwa inamtengeneza mtu kufanana na Mungu, kuwa na tabia kama za Mungu. Biblia inasema kuweni watakatifu kama mimi nami nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alivyo mtakatifu, na sisi tunapaswa kuwa watakatifu. Nani anatupeleka kwenye huo utakatifu? Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu anatufanya tutembee katika utakatifu sawasawa na neno la Mungu. Amen. Amen. Kwa hiyo kama Mungu ametupenda kiasi hiki cha kutupa kwanza zawadi ya maisha, Roho anayetufanya tuwe hai kwa namna tulivyo, akatuongeza na Roho Mtakatifu wa kutufanya tuwe hai kiroho. Na tukishakuwa hai kiroho, tunakuwa na nguvu kiroho, tunakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yakaleta matokeo, kwa sababu rohoni tuna nguvu za kuamua na mwilini mambo yatafuata. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako anakupa vitu vingi, anakupa mambo mengi. Kwanza anakupa lugha mpya. Hautaongea lugha ya wanyonge wakati umepokea roho ya ushindi. Hautaongea lugha wasiomjua Mungu wakati umepokea roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya roho ndani ya mtu huwa inaleta tabia. Tunaiona kwa tabia. Kuna tabia tukiziona tunajua hii sio roho ya Mungu. Kuna tabia tukiziona tunajua hii ni roho ya Mungu. Kuna tabia tukiziona tunasema huyu ni mcha Mungu. Kuna tabia tukiziona tunasema huyu si mcha Mungu. Na kinachopeleka tabia hizi kujifunua ni aina ya roho iliyoingia ndani ya mtu huyu. Haleluya. Kwa nini nasema aina ya roho? Shetani alichokifanya ameadvance kuliko wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ameadvance kuliko wana wa Mungu. Yeye anatafuta miili ya watu, anaionea. Anaingia katika mwili wa mtu, anaanza kuoperate ndani ya huo mwili. Halafu huyu mtu anakuwa na maisha mbali na matakwa yake. Kuna vitu anafanya havipendi. Kinachofanya asivipende sio kwa sababu hawezi kufanya. Ni ile roho ya ibilisi iliyotafuta nafasi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya shetani iliyotafuta nafasi ndani yake ndio inampa kuleta hizo tabia na kuzifunua waziwazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake. Wakapita katika nyumba za Wasamaria. Walipokuwa wanapita katika nyumba za Wasamaria, Wale Wasamaria wakuwakaribisha. Wanafunzi wake wakakumbuka alisema, mtu asipowakaribisha hata mavumbi ya miguu yenu ikung'uteni. Wakashindwa kukaribishwa wakiwa naye. Wakamwambia Yesu, situamuru moto kutoka mbinguni washukie hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, siuamuru hawa watu moto kutoka mbinguni wateketeze. Alafu Yesu akaambia, hamjui ni aina gani ya roho mlizonazo. Kwa kumbe kuna vitu tunavifanya sio kwa sababu ya roho ya Mungu, tunavifanya kwa sababu ya roho ya kishetani inayotupossess, inayotusukuma mbali na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna vitu tukiviona kwa mtu tunajua huyu sio wa Mungu, huyu ni wa Mungu. Na kinachofanya tujue ni zile tabia kufunuliwa na roho iliyoko ndani yake. Haiwezi kuwa hasira kama hakuna roho ya hasira. Haiwezi kuwa kiburi kama hakuna roho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi roho zenye hizi ni roho ya ibilisi. Ukisikia uchawi, kuna roho ya kichawi. Na roho ya ukichawi ina operate na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kutembea katika mapenzi ya Mungu inahitaji roho ya Mungu. Amen. Ili kutembea katika mapenzi ya Mungu inahitaji roho ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Warumi Biblia inasema wanaoongozwa na roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo usipoongozwa na roho wa Mungu hauna Mungu, hata kama unaonekana wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna namna tunatakiwa tukabili ukweli huu mchungu. Tunatakiwa tukabili ukweli huu mchungu wa namna ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ni ukweli kwamba roho huwa ina mtu binafsi, haina watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika kuishi kila mtu anakuja kwa wakati wake wa kuishi, na kuondoka duniani kila mtu anaondoka kwa wakati wake. Na hata roho wa Mungu anapokaa ndani ya mtu anakuja kwa operation maalum, anakuja kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu wako na kutembea kwako na Mungu kuna kuhitaji wewe kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo mengi sana ambayo utayafanya kama ukiwa na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14 mstari wa 6 na mstari wa 10 mpaka 17. Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mstari wa 10. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba yangu akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Mnisadiki ya kwamba chomeka chaji. Nani alichomoa? Zima na kuwasha.
Haleluya. Haleluya. Mstari wa 10 anasema husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akaendelea mbele. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi hizi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kauli kadhaa nataka tuzitilie maanani. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mbele akaendelea katika mstari wa 16, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, ninaenda kwa Baba. Haleluya. Lakini siwaachi yatima, ninawaachia kazi ya kufanya. Na hii kazi mkifanya, kwa kuwa tu mnaniamini, mtafanya kubwa kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa hamtafanya kama hakuna roho ya kuwasukuma kufanya. Anasema mkinipenda mtazishika sheria zangu. Ni kweli tutazishika sheria, lakini pasipo huyo roho hizo sheria tutazisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema roho za manabii huwatii manabii. Mtu hana roho ya Mungu si rahisi kumwamini Mungu. Ndio maana Yesu akasema mtu haji kwangu kama asipovutwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna roho inatakiwa ingie ndani ya huyo mtu, alafu iende ikamvute kuja kwa Bwana. Haleluya. Wale ambao mmeamini, kwa sababu ndani yenu iko roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji roho ya Mungu ili kuweka mambo sawa. Tunahitaji roho ya Mungu ili kukomboa mji. Tunahitaji roho ya Mungu kukomboa taifa. Haleluya. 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 Tumalizie na kitabu cha Timotheo pili, alafu nitasikiliza kama kutakuwa na mtu anaweza nisimulia ndoto yake, nitampa tafsiri, lakini pia tutafanya suluhu ya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya suluhu ya mambo yote. Amen. Kwa sababu ambaye anatupa kutafsiri roho ndoto ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni Roho Mtakatifu, manake anatumia lugha ya rohoni. Haleluya. Anatumia lugha ya rohoni. Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa nini tumepewa aina ya roho ya namna hii? Ili tuweze kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini tuweze kuishi bila kuwapoteza wengine. Haleluya. Tuweze kuishi bila kuwapoteza wengine. Leo nilikuwa nazungumzia zaidi roho. Tunahitaji roho ili kila kitu kifanyike. Yesu anaacha maagizo mengi. Ukianza pale juu anasema bado kitambo kidogo naenda kwa Baba, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Haleluya. Akagundua, akakumbuka kwamba hatuwezi tu kuwepo kule kama tusipokuwa na huyo roho wa kutupeleka kule. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tuna Wakristo wengi ambao ndani yao hawana roho wa Mungu, ila wana dini ya Kikristo. Haleluya. Haleluya. Ni Wakristo kwa namna ya dini, lakini roho ya Kristo ndani yao haipo. Usiwe Mkristo wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe Mkristo wa namna hiyo. Uwe Mkristo ambaye ndani yake kuna Kristo. Ndani yako kuna roho wa Kristo, kuna roho wa Mungu. Haleluya. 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 Kuna mtu ambaye amenielewa toka nimeanza kuzungumza? Kuna mtu ambaye amejua anahitaji roho wa Mungu ili kuishi? Unahitaji kutawala kama Mungu anavyosema, lakini hautaweza kutawala kama haujawa na roho ya utawala. Kuna watu wana roho ya umasikini kweli kweli, alafu wanataka kuwa tajiri. Utaishia kuwa mtumwa wa wengine. Kama roho ya Mungu ya kukufanikisha kwenye utajiri haitakuwemo ndani yako, haufanikiwi kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu maisha yao yote wao wanatafuta kazi. Hawatafuti biashara wapate pesa. Yaani hawatafuti hela, wanatafuta kazi. Akiwa na kazi hata akicheleweshwa mshahara miezi mitatu yeye sawa tu, madam anakula ugali maharage analala. Ile sio roho ya utajiri. Ni roho ya kitumwa. Yaani kila akikaa anafikiria kuwa mtumwa wa mtu. Kila akikaa anafikiria kuwa mfanyakazi wa mtu. Roho ya hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Maroho ya hovyo yako mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mwingine unakuta hajawahi kufikiria kutafuta Mungu kwa ajili ya shida zake. Anajua kutafuta waganga kila anapopata shida. Utakutana naye leo, hata umepata changamoto fulani, cha kwanza kukushauri atakwambia nina mtaalamu. Hiyo ni roho ya shetani, nataka kukuuza kuzimu. Mimi nimekuja kwa ajili yako uponywe na mbingu ijawe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini za aina ya tabia. Kuna vitu kwenye maisha ya watu ni tabia zao, sio maisha yao, ni tabia zao ndio zimewapelekea kuwa hivyo. Haleluya. Mungu akubariki sana.